Hatua mbele, japokuwa pia napiga hatua mbele, nyuma naangalia brothers wengi ambao nimewakuta Arusha, wana nyewe pia wanasahau kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa najifikiria mwenyewe, at the same time nafikiria na brothers ambao nimewakuta, ambao ndio watu wangu wa karibu, nikiwa nacho tunakula, wakiwa nacho kama kawaida. So niliita muda ha? Tupo pamoja. Naanza. Muda wangu ukifika, malaika watasimama, pepo na mashetani motoni watachomana, wambea wanafiki majungu watapigana. Muda wangu ukifika, baraha jifiche haraka, raha njema bahati zisinikute maututi, ukinifika mauti nivishwe sanda na suti, cheo kiwe hayati, vinara waje saluti, sauti yangu nishati ya radi baruti, muda titi la nyati, kunyonya kwake kwa sharti, mashaka na muda sina, kwa upeo mkali na pima, lengo ni kusimama imara, si kuchutama, ili usije kuzama, nishike uvuke salama. Muda wangu ukifika, muda wangu ukifika, muda muda.
Muda wangu ukifika, muda wangu ukifika.
That was back then, ni zamani kidogo kwa enzi zile 2099 ni zamani kidogo, si ndivyo? Maisha yakaendelea, tukasimama. Leo nikaona nipo salama, nimekumbana na masaibu mengi, unakamatwa, unaachiwa, basi siku zinakwenda tu. Nikaandika shairi nyingine ambayo nikiamshwa usiku muda wowote, bwana imba the best lyrics, mimi nitaisema hii ambayo ninaisema leo hii kwako. Nakupa verse moja tu. Vita ni nzito na Mike sintoiachia, juu ya dunia ili upate lazima umia, makovu bakia daima ukumbusho wa hii dunia. Hata mkinitenga sintopunguza kulia, takuja kuwatazama fariji kama wafiwa. Pasipo na upendo muziki leta faraja, na mic kwenye huzuni nitarap iwe furaha. Mike kwangu rafiki nitarap ikiwa fiti, hata kama na dhiki na mic si kama tiki. Ni nani rafiki? Ni nani ni mnafiki? Na wataka mjari hii mic kwangu ni mali. Kitambo eh? Kitambo sana. Kitambo sana. Kitambo sana. Lakini alipo mwanaume amesimama akosi mama, si ndio eh? Akosi mama.
Mm.
Katika kustruggle of course nilitafuta encouragement, kwa nikapata ambaye ni mke wangu kipindi kile alikuwa na struggle na mimi, tunakula mogo na parachichi, yani mchana umepita fresh, naambia mama hebu kanamizia na ndizi, tunakula na ndizi, siku imefanya nini? Imepita. Walikuwa walimbato sana kwa sababu walikuwa ana struggle na mtu ambaye haonekani kama vile anataka kunyanyuka na maisha, lakini akanipa hope na mimi nikasimama na hope yake na pasi ya kwangu, tukasimama kidogo tu kidogo tu kidogo, tunakupa kidogo tu. Tangu nilipokupenda kuonyesha kama una dhiki, ulionyesha mwelevu mkomavu mwingi wa busara, ukanipa upendo, ushauri nisiache mziki, ukawakata wanafiki, we kwangu ni zaidi ya rafiki. Usikii ushikiki unanapo moyo unadunda, ukajikaza kinunda kichapo kisa ulipenda, kwa macho ulionyesha vitendo pia ukatenda. I love you, I need you, na mdomo nao ukasema unapenda kuniona stage nikinyonga vina kwa mic, kwa mic inavyo blaze, speakers zinavyosikika na sauti unavyosikia, nikichana unafika mtima chini, unashindwa keti na back simama wima, eti kwangu kipofu sipofu, mimi mtu mzima. Nilimpenda sana na nampenda sana.
Mm.
Thank you so much. Napenda niwatie moyo ndugu zangu kwamba hii kitu inakujenga fikra, inakujenga fikra, fikra inapojengwa unapata fursa ya kutazama dunia kwa jicho jingine ambalo watu wa kawaida, wafanya biashara, watu wengine wa kawaida kabisa hawawezi kuyaona mambo, lakini kupitia nyie dunia hata nchi pia itasikia na kujenga misingi kupitia poetry. Kwa hiyo na encourage ndugu zangu kwamba tusikate tamaa, na msifu sana Mama C. I'll tell Richard about this club, and this is marvelous. Sijui niseme nini, lakini nimefurahi sana na ninaahidi kwamba nitamleta mshairi wa zamani aje kushia nasi yaliyokuwa ya kale na ya sasa, na naomba msiue hii club. Asante sana.
Poa poa.
Shukrani sana. Asante sana.